Na tukielekea pwani ni kwamba wakulima na wafugaji wapatao 1,000 kutoka kijiji cha Mata eneo bunge la Taveta wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa baada ya mvua kubwa kunya eneo hilo kwa siku mbili na kuangamiza mifugo zaidi ya 3,000 pamoja na kuharibu mimea shambani. Mvua hiyo kubwa ilisababisha mafuriko ya dharura eneo hilo na kuacha wakazi waliotegemea mifugo katika hali ya umaskini. Wakazi wanasema masomo pia yameathirika huku wanafunzi wengi wakisalia nyumbani.
Niko na mbuzi pamoja na kondoo 1,200 na zote imeangamia kupata saa hii. Na kijana pia kama hajapanda miti ingekuwa sasa hata na yeye pia alikuwa amedhurika kifo.
Tumepata pigo kubwa kwa sababu mifugo yetu imekufa, shamba zimepotea, zimebebwa na maji, watoto wetu wamekosa kwenda shule.
Maji mingi imekuja ikaweza kuchukua hizo mambuzi. Sasa tunaomba serikali yetu ya kaunti pamoja na serikali kuu waweze kutusaidia, maana kupitia hizo mifugo ndio huwa tunapata mapato kusomesha, kulisha familia. Sasa wakati tulipopata hiyo pigo, saa hii tunaona kabisa kwamba tumefika mahali pa mwisho. Tunaomba tu serikali yetu waweze kutusaidia.